Mheshimiwa Rais, kwa ajili ya muda ninayo mambo matatu. La kwanza, niungane na mwenyekiti aliyetoka kuzungumza hapa kuhusu kupitisha bajeti bunge hasa ya miundombinu. Wananchi leo wameshuhudia ukizindua barabara, lakini pia ukifungua mradi ambao utajenga barabara kutoka hapa Chunya kuelekea Makongorosi. Yote hiyo inasababishwa na wabunge kama Mheshimiwa Victor Mwambalaswa, mbunge wa CCM, anayesema ndiyo maombi ya serikali yanapoletwa bungeni. Kwa hiyo ndugu zangu, hata hapa mbele tukisimama tukisema CCM oye, wa vyama vingine wasijisikie vibaya. CCM oye! Mheshimiwa Rais, jambo la pili, leo umefungua ujenzi wa barabara wa kutoka hapa Chunya mjini mpaka Makongorosi. Mwendo ni mrefu kama alivyosema mkuu wa wilaya kwamba ni kilomita 39. Watu wanaotokea Makongorosi wakihitaji huduma za afya wako mbali na hospitali ya wilaya iko hapa. Wanawake wa Chunya hasa wa CCM wamejitolea kujenga kituo cha afya kwenye hilo eneo la Makongorosi. Kwa kuwa mwendo ni mrefu, Mheshimiwa Rais, na juzi hapa mwezi wa tatu walifanya harambee ambayo walichangisha pamoja na wanaume, wameungana nao wanawake hawa. Na sisi siku ya leo, kwa sababu umetutembelea Chunya, tunaomba utukumbuke sisi wanawake wa Chunya, utuchangie Mheshimiwa Rais kwenye harambee yetu ambayo tutahakikisha kile kituo kinakamilika ili wenzetu wa Makongorosi wasiende mwendo mrefu kufata huduma hapa Chunya mjini. Mheshimiwa Rais, jambo la tatu na la mwisho ni hospitali yetu ya wilaya ya hapa Chunya inahitaji ukarabati mkubwa. Tunaomba sana Mheshimiwa Rais, wewe katika safari zako zote unazoenda na katika mambo yako yote unayoyafikiri, utukumbuke Chunya kwenye kukarabati hiyo hospitali, kwa sababu watu ni wengi wanaohitaji eneo hili, wanaohitaji huduma kwenye hospitali hii. Tunaomba utufanyie ukarabati, haina majengo ya kutosha, na hiyo itatusaidia si tu kuhudumia wanachunya, lakini hata wenzetu ambao tunapakana nao kutoka wilaya ya Songwe kwa maana ya mkoa wa Songwe. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kututembelea Chunya. Karibu sana Chunya, tumefurahi kukuona. Asante sana.